Kosea kujenga, lakini usije ukakosea kuoa. Bora ukikosea kujenga utabomoa na utajenga tena. Lakini pia tumeona kwenye shughuli hii umemchagua MC makini kabisa yule yule ambaye anatamba kwenye mitandao ya kijamii, Neema Lwakatare. Kwa nini awe yeye na sio mwingine? Imekuwaje? Karibu sana. Kwa nini umemchagua yeye na sio mwingine?
Nimemchagua Neema Lwakatare kwa sababu kazi yake kuigiza, anafanya kazi vizuri, ni MC ambaye amechangamka. Ukimweka katika shughuli yako, shughuli anaichangamsha inakuwa pambe.
Ah?
Yaani kazi yake ni nzuri kwa kweli.
Mara kwanza kabisa kumuona na ukamtiki ukafanya hivi, ni wapi huko?
Ilikuwa ni Magomeni kwa Mama Jaki.
Alikimbiza kweli kweli.
Alikimbiza kwelikweli, sherehe ilikuwa nzuri sana.
Ndio. Nini unawaambia watu ambao wanabugi, wanaandaa, wanapamba sherehe vizuri, lakini mwisho wa siku wanamchukua MC wa mchongo. Anapokuja pale mambo anakuwa meusi wakati alikuwa meupe. Kuanzia mapambo meupe, yeye analeta mambo anakuwa black kabisa. Nini unawaambia watu wasibugi? Wakafanya sherehe nzuri alafu MC wa mchongo. Karibu sana.
Ninachowashauri wawe makini kutafuta MC kama dada Neema yuko live kwenye BMTV live, wafuatilie vipindi vyake, wachukue na namba zake popote pale watakapokuwepo, wa mawasiliano yapo kwenye mitandao ya kijamii anapatikana, yuko live.
Ndio. Ndio. Bwana, piga kelele kwa Neema Lwakatare. Piga kelele wewe. Hatari sana. Mambo ni safi kabisa. Yes. Yeah. Yes. Sasa wewe imefika wakati wako mzuri kabisa wa kutamba na marafiki zako ambao wanakuona hapa. Umetamba na mama tumekuona. Sasa kamata mic. Hebu wataje na marafiki zako ambao wako hapa ndani ya tukio hili. Karibu sana. Kamata mic kabisa, kamata mic. Ndio.
Marafiki zangu ni Joshua, Isa, Klabi, au ni baadhi ya marafiki zangu.
Baadhi ya marafiki zako.
Ndio.
Hao ndio unawapenda kuliko wote.
Ndio. Ndio.
Live.
Na washauri marafiki zangu wajitokeze wawe na furaha katika siku yangu ya leo. Ndio.
Wawe na furaha kubwa sana.
Ndio.
Hebu piga kelele. Piga kelele.
Oyo oyo.
Wale jambo ni zuri mpaka yeye mwenyewe yani amebaki kudua, yani haamini kile ambacho kimetokea. Bwana we.